Kuna wali mweupe wa nazi, kuna mchuzi wa nazi wa samaki, kuna fresh beans, kuna mboga, kuna pilau ya kuku, pilau ya mbuzi, zote za nazi. Na kwa wakati wa jioni sana tuendelea na kababu, kuuza kababu na mishkaki na kuku choma.
Chakula chao naona ni ile traditional, inachapikwa kinyumbani kabisa kile chakula. Kwa hivyo ni chakula ambacho chavutia, kina ladha ya kinyumbani. Alafu services ni nzuri. Unasaviwa kwa wakati na kwa uzuri, yani mwenyewe wa enjoy ile, kwa sababu mara nyingi huja hapa.
Mmoja nimekuja kula, nilipokuwa natoka nikakutana na mzee hapa Muhindi, ana miaka kama 70 na kitu kama sikukosea. Asema ametoka Kenya yeye kwa takriban miaka 50. Alikula kababu akaikuta, nikimnukuu yeye mwenyewe asema same taste, sio mama? Ndiko hapa mimi akikwambia ladha ile ile, standard ile ile, kila kitu na bei ya kukubalika. Kwa hivyo wala wasikia raha na mfuko pia wasikia raha. Alhamdulillah.
Na pia tuko na special juices kama passion, ukwaju, tangawizi, pineapple, mango juice. Na kusema la haki, watu wengi wanapendelea juice ya tangawizi ambayo na juice ya tangawizi na mango mbichi. Hiyo ni juice ambayo nimeibunisha mwenyewe, na wakati wa lunch juice hiyo watu waweza kula, naweza kuuza juice hiyo 20 liters kwa mchana peke yake. Umeelewa? Usiku naweza kuuza 10 liter kwa sababu ni juice ambayo imependekeza watu wengi na pia ni dawa kwa corona kulingana na
Been eating here si chini ya miaka 20 sasa, na Rekoda taste yao it is always the same and the prices, mashallah, they are very affordable. Service nzuri, chakula chao tasty. Ukila wali mweupe wala wali mweupe usikia wanazi, ukila biriani, biriani yao waisikia wala biriani, sio kama kutanganywa matomato tu paste kwengine.
Hapa Rekoda ni chakula ambacho ni traditional dishes za Kiswahili. Kuna asubuhi, kuna mahamri, kuna bajia, viazi, kati ya mofa na chai yao ambayo ni chai ya nguvu, ima ya tangawizi ama plain. Kwa hakika service zao ni nzuri sana, unapata asubuhi chakula breakfast hizo nilizotaja, na watu wakija wanakula kwa time, na kuna watu ambao kuwahudumia na kwa bei nafuu.
Hakuna chakula kama hapa, makini nakula chakula zote hapa, zote ni biriani, pilau, wali mweupe, nakula supu, yote nakula. Sasa kaona mimi nitokea huko kije mtoto senti yangu hapo wala wangu wala.